بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، إخوة، بإذن الله تعالى katika Ramadhani hii tutasoma baada ya swala ya Isha kitabu cha Dr. Al-Sheikh Abdullah Ibn Abd al-Rahim Al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala, kitabu ambacho amekiita Huququl Auladi ala al-Abai wal Ummahat, haki za watoto, haki za watoto kwa wazazi, yani kwa akina baba na akina mama. Asli ya kitabu hiki cha shekhe ulikuwa ni muhadhara ambao alikuwa ameufanya, lakini ukaandikwa mpaka sisi twastafidi leo. Kwa kuanza baada ya mukaddima wa shekhe ambao ameutaja katika kitabu chake hiki, akasema: wa ba'du fa inni ahmadu Allah ilaykum alladhi la ilaha ghayruhu. Shekhe asema hakika mimi ninamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwenu, Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kinyume na yeye, wala rabba siwa, wala hakuna mola mlezi kinyume na yeye. An hayya lana hadha alliqa, maana muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kutuandalia sisi makutano haya. Walladhi narju minhu jalla wa ala, makutano ambayo tutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala an yubarika lana wa lakum fihi, tutarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatubariki sisi na ninyi katika makutano haya. Wa ay yanfa'na bima naqul, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atatunufaisha sisi kwa haya tunayosema, wa nasma, na haya tunayosikia. Inna rabbi la samiu du'a, hakika Mola mlezi ni mwenye kusikia maombi. Kisha Sheikh akasema, kana an tuliba ilayya alkalamu hawla mas'alatin au mawdu'in yata'allaqu bilmujtama, ilikuwa nimetakiwa mimi maneno ambayo huzungumzia masala au maudhu inayofungamana na jamii. Alitakiwa shekhe atoe maneno au maudhu au masala ambayo yanafungamana na jamii. Lilhajati ilayhi, kwa ile haja iliyoko katika kuyazungumzia hayo, ai katika kuzungumzia jamii. Walafti al-indhar ilayhi, na vile ilivyokuwa mitizamo inaangalia mno jambo hilo, ni jambo la jamii, fikira za watu, mitizamo ya watu, huangalia jamii namna ilivyo. Waqad waqa'a al-akhbaru ala mawdu'in yata'allaqu bihadha al-maqam, ala wa huwa waqad waqa'a al-ikhtiyar. Sheikh anasema na kwa hakika imetuka ile khiari, kwa maana amekhiari yeye juu ya kuzungumzia maudhu yanayofungamana na sehemu hiyo, yani yanayofungamana na mambo ya jamii. Ala wa huwa, nayo sio maudhu nyingine isipokuwa min huquqi al-auladi. Atazungumzia shekhe haki za watoto, ala al-abai wal ummahat, kwa mababa na wamama. Shekhe atazungumzia baada ya kutakiwa maneno, azungumze maneno yanayofungamana na mambo ya jamii. Shekhe yeye akakhtar, akachagua kwa maudhu ambayo itakuwa ni munasib kulingana na jamii, ni maudhu hii ya haki za watoto kwa baba na kwa mama. Shekhe anasema wala shakka ayuha alikhwa, na wala hapana shaka enye ndugu zangu, enye ndugu, anna alalaqata baina alawladi wa abaihim wathiqa. Shekhe anasema hapana shaka ikhwa, hakika mafungamano yaliyoko baina ya watoto na baba zao ni mafungamano ya kweli. Mafungamano yaliyoko baina ya watoto na wazazi wao na baba zao ni mafungamano ya kweli. Wa hiya ni'matun min Allahi jalla jalaluhu, nayo ni mafungamano hayo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala al-abdi al-mu'min, juu ya mja mu'min. Yani yale mafungamano yaliyoko baina ya watoto na wazazi wao, baba zao, mama zao, mafungamano ya kweli na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja huyo muumini. Hadhihi al'alaqatu liman ta'ammala al-Qur'ana al-karima was-sunnata al-mutahhara, na mafungamano haya yani ya watoto na wazazi wao, watoto na baba zao, mafungamano haya kwa Kwa yule ambaye atazingatia Qur'ani tukufu, kadhalika akazingatia sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Famathalan, kwa mfano, unajidu wasiyata Allahi subhanahu bihi, twakuta kwa mwenye kuzingatia, twakuta sisi wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao hao wazazi, wakihusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na jambo la watoto wao. Faqala subhanahu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni kwa watoto wenu. Shaka anasema wa ma'lumun anna alwasiyata inma takunu fi amrin muhim wal amrin muhim, na ni jambo maalum kuwa hakika wasia wawa katika jambo muhimu, wasia wawa katika jambo muhimu na kwa ajili ya umuhimu. Wa aidan, Sheikh anasema na vile vile, najidu anna anbiya Allah ta'ala, twakuta sisi kwamba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala qad tamathalu akhlaqan adhima, wali tamathal na wakatoa mfano wa tabia iliyo bora kabisa, iliyo tukufu kabisa, fi qiyamihim bihaqi abaihim, katika kusimama kwao na haki za baba zao. Manabii wametoa mfano ulio bora kabisa namna walivyosimama kwa zile haki za wazazi wao. Hili nalo ni ushahidi kuwa kumbe mafungamano yaliyoko baina ya watoto na wazazi ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamesimama kwa haki za wazazi wao, baba zao. Wa da'watihim lilkhair, kadhalika mitume wakawalingania wazazi wao katika khairi. Fa Ibrahim alayhi salam qala li abihi, shaka nasema Ibrahim alayhi salatu wassalam kasema kumwambia baba yake, kama haka Allah subhanahu wa ta'ala anhu, kama alivyosimulia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Nabiyullah Ibrahim, anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, nakumbuka aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar, atattakhidhu asnaman aliha, hivyo wewe mzee wayafanya masanamu kuwa ni miungu. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, anamwambia hakika mimi nakuona wewe mzee na hawa watu wako walioko katika mwenendo wako na njia yako, manhaji yako, mimi nakuona hakika uko katika upotevu wa wazi. Maneno haya Ibrahimu alayhi salam anamwambia baba yake kwa sababu ya yale mafungamano yaliyoko baina ya baba na mwana. Waqala jalla jalaluhu fi mawdhi'in akhar, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingine katika Qur'ani, mahala pengine katika Qur'ani akasema Allah, wadhkur fil kitabi Ibrahim, na taja katika kitabu hichi, taja katika kitabu, mtaje katika kitabu Ibrahim. Innahu kana siddiqan nabiyya, hakika yeye alikuwa ni mkweli Ibrahim na alikuwa ni nabii. Innahu kana siddiqan nabiyya, hakika alikuwa ni mkweli na ni nabii. Idh qala li abihi ya abat, kumbuka aliposema Ibrahim kumwambia baba yake, ewe baba yangu, kwa lugha ile ya upole, Lugha ya talattuf, ya abat, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a, kwa nini waabudu ewe baba, ewe baba yangu, kwa nini waabudu vile vitu ambavyo havisikii wala havioni wala havikusaidii wewe chochote? Hivi ndivyo Nabiiullah Ibrahim alikuwa anazungumza na baba yake. Kwa maana haya ni mafungamano, yani Nabiiullah Ibrahim anataka ule uongofu aliyoupata kutoka kwa Mola wake, kadhalika mzazi wake apate, kwa sababu ya yale mafungamano ya kweli yaliyoko baina ya mtoto na mzazi. Qala wanajidu fil Qur'ani aidha, na twakuta pia katika Qur'ani khitabatu baadhi al-anbiya, maneno ya baadhi ya mitume alayhimu salatu wassalam liabnaihim, maneno ya baadhi ya mitume kwa watoto wao, fi ghayati min alhusni, twakuta maneno hayo yapo katika kikomo cha uzuri, wal ishfaqi alayhim, na upole juu yao. Yani wale mitume wanazungumza maneno kuambia watoto wao, maneno ambayo kikomo cha uzuri, lakini pia maneno ambayo yana huruma mno kwa watoto wao. Wa min dhalika, shaka asema, na miongoni mwa maneno hayo qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, hivyo ninyi mlikuwa mashahidi wakati alipohudhuriwa Nabiyullah Yaquba na maut. Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, wakati aliposema kuwaambia watoto wake, Nabiyullah Yaqub aliposema kuwaambia watoto wake, ni nani mtamwabudu baada yangu? Qalu na'budu ilahak, watoto wakasema sisi tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaik, na ni Mola wa baba zako, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, ambaye ni Ibrahim baba zako, ambaye ni Ibrahim na Ismail na Ishaqa, ilahan wahida, Mola mmoja tu, wa nahnu lahu muslimun, na sisi yeye huyo tumesilimu kwake, tumemnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno pia yanaashiria yale mafungamano yaliyoko baina ya baba na mwanaye, au baina ya mwana kwa baba yake, kwa sababu ule uongofu alionao Nabiyullahi Yaqub anawatakia kheri watoto wake pia wawe katika njia hiyo, na ndiyo maana anawalea na kuwajenga katika itikadi sahihi. Hivyo baada yangu mimi mtamwabudu nani? Alafu watoto wakaeleza. Haya ni mafungamano, kuwa kile alichonacho mzee anataka mwana pia akipate. Kheri alionayo mzee, kheri ya dini na imani na taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anataka kheri hiyo pia watoto wake waipate. Tofauti sisi leo, baba anapambana kweli kweli, lakini hajali mwanaye kaingia wapi katoka wapi. Baba amesimama katika njia, alhamdulillah, lakini hajali mzazi huyo, hajali kwamba mwanaye ameingia mtaa upi, ametokea wapi, anafanya nini, hajali. Hao ndio wazazi wa kileo. Yako wapi mafungamano ya kweli baina ya wazazi na watoto? Naam, twazungumza suala la haki za watoto, hali ya kuwa twajua kuna wazazi hapa na wana watoto, lakini pia wale ambao bado hana watoto watakuja kuwa wazazi pia. Yaani ninyi ambao hamna watoto, ninyi ni wazazi watarajiwa biidhnillahi alkarim.
Sasa mjue kwamba kuna haki za hao watoto wenu. Shekhe kabla ya kuanza kuzitaja, huu ni mukaddima tu, utangulizi. Nadhani kwa mujibu wa ratiba yetu inaonekana muda umeenda, lakini mimi niombe tusimame hapa kwenye utangulizi huu kwanza. Tutakuja kuendelea na utangulizi huu biidhnillahi alkarim kesho muda kama huu, alafu tuone sisi wazazi sisi, kwa sababu huyu shekhe hii darsa ameiandaa hasa. Sisi tuambizane maneno ya kweli na saha za kweli. Wazazi sisi ndio wale wenye mafungamano ya kweli na watoto wao. Shekhe ataeleza, mimi kwa sababu muda umeenda.